Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ni katika faida miongoni mwa faida za watu kwenda kufanya ibada ya umra. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika fungu la hao ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza, na kila Muislamu ambaye anatamani kufanya ibada ya umra, tunaomba Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi ili azipate hizi fadhila ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Mambo mawili: umra iliyotimia. Umra iliyotimia faida yake ya kwanza ni kumuondoshea mtu madhambi, lakini faida yake ya pili ni kuondosha ufakiri. Mambo yote mawili haya ni mambo makubwa ambayo mwanadamu anahitajia. Kufutiwa madhambi ni jambo ambalo mwanadamu analihitajia ili akakutana na Allah tabaraka wa taala salama, na jambo la kuondoshewa ufakiri ni kila mmoja analihitajia katika ulimwengu huu ili aishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Tumwombe Allah tabaraka wa taala sisi tunaokwenda kutekeleza ibada hii atutakabalie ili tupate huo ujira, na wewe ambaye Allah tabaraka wa taala bado hakukupa taufiki, insha Allah Allah tabaraka wa taala atakuwafikisha kama si mwaka huu, mwaka unaofuatia, ili nawe upate ujira huu. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Alha.